Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, nikukaribishe kwa jina la Yesu Kristo kwenye madhabahu haya ya Shining Star Heaven Embassy, na leo nataka nikufundishe ndoto tano ambazo zinaonyesha kwamba nyota yako imefungiwa, hatima ya maisha yako imechukuliwa, lakini wewe hujajua. Watu wengi hapa duniani sauti ya Mungu inakuwa kubwa, hususan kupitia ndoto na maono, lakini watu wengi huwa tunapuuza, hatujui na tunadharau. Lakini Mungu kwa kila mwanadamu yeyote huwa anaongea naye kupitia ndoto. Kwa hiyo sasa unapopuuza, ina maana unapuuza sauti ya Mungu. Ndio maana unaweza ushangae mambo yanaanza kutoeleweka, hususan ulipoletewa ndoto lakini ukapuuza. Ndoto hizi si za kuchukulia poa, kwa sababu zinaonyesha kwamba hakika nyota yako au hatima yako iko mashakani. Ndoto ya kwanza ni ndoto upo kwenye fensi ya chuma na unashindwa kutoka. Ulishawahi kuona upo sehemu ambapo umezingirwa na fensi ya chuma na umeshindwa kabisa kutoka? Hata ukijaribu kupanda, hata ukijaribu kufanyaje, unashindwa kabisa. Hiyo ni ishara kwamba umefungiwa, hatima yako imefungiwa, nyota yako imefungiwa, mafanikio yako yamefungiwa, ubunifu wako umefungiwa, hata imani yako imefungiwa. Ina maana chochote kile utakachojaribu kufanya utashangaa kinaporomoka au kinafeli au hakifanikiwi. Unapoota hivyo usichukulie poa, chukua hatua, kwa sababu adui yuko kazini na anataka haribu maisha yako. Ndoto ya pili, ndoto unajaribu kufungua mlango utoke ila unagoma. Ulishawahi kuona kwamba unataka utoke na labda let's say umeona ni kitu cha hatari ndani ya nyumba, labda ni nyoka au ni kitu chochote tu, au wewe mwenyewe unataka ufungue utoke nje, lakini mlango umegoma kabisa kufunguka. Hiyo ni ishara gani? Kwamba popote pale ulipowekwa, ina maana adui ameziba fursa zako, ameziba mafanikio yako, amefunga malango yako ya mafanikio, ambapo huwezi ukawa mbunifu, chochote unachokifanya hakiwezi kafanikiwa, wala hauwezi ukakuza jina lako, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3, Mungu mwenyewe anakuambia nitalikuza jina lako. Sasa huwezi ukalikuza jina lako na umefungiwa ndani na unashindwa kutoka. Tatu ni ndoto umeingia kwenye pango, shimo au handaki na umekosa njia au mlango wa kutokea. Ulishawahi ku experience ndoto ya hivyo kwamba umedondoka kwenye shimo au upo kwenye handaki au upo kwenye pango na unakosa kabisa njia ya kutokea? Hiyo ni ishara gani? Ni ishara kwamba giza limekufunika, adui amekufungia, kile kitu chako cha msingi kimechukuliwa. Ina maana hata nguvu yako ya maono, nguvu yako ya malengo, nguvu yako ya kustawi imezibwa. Ina maana huwezi ukafanikiwa, kwa sababu shimo, handaki, pango ni ishara ya vikwazo, vizuizi, mateso, maumivu, changamoto. Kukosa njia ni ishara ya kukosa ubunifu au kukosa kutoka kwenye tatizo. Lakini ndoto ya nne ni ndoto umekosa njia ya kupita kuelekea unakokwenda au njia ya kuelekea nyumbani kwako. Ushawahi kuona upo sehemu unaelekea nyumbani, lakini umepotea njia kabisa au umekosa njia ya kupita? Hiyo ni ishara gani? Kwamba adui amekuchanganya akili ili usiweze kujua mwelekeo wa maisha yako, usiweze kuchukua maamuzi sahihi, usiweze kupata matokeo, lakini pia usiweze kuwa salama. Kumbuka, nyumba ni usalama, nyumba ni sehemu ya kupumzika, nyumba ni sehemu ya kupata furaha na amani. Sasa unapokosa njia ya kwenda nyumbani, na maana malengo yako, mafanikio yako, kile kitu ambacho umekipambania kwa muda mrefu hakiwezi kafanikiwa, kwa sababu adui ameshaweka giza na mipaka kwenye maisha yako. Lakini tano na mwisho ni ndoto ukizurura bila kujua unaelekea wapi. Ushawahi kujiona kwenye ndoto upo unatembea tu, hauelekei, haujui unaelekea wapi, unatoka wapi, unaelekea wapi. Wewe unajiona unatembea tu, unatembea tu. Hiyo ni ishara gani? Ukiona upo kwenye Ndoto na unaenda hujui unaelekea wapi, hujui unatoka wapi, hiyo ni ishara ya kuchanganyikiwa, ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya kukosa focus, ishara ya kushindwa kupiga hatua na kushindwa kuwa mtu mkuu hapa duniani, kwa sababu adui anakuwa ameweka giza, ameharibu ubunifu wako, amekutenga na akili yako ya kuweza kufanya maamuzi sahihi. Unapokuwa umeota ndoto hizi, si ndoto za kupuuza. Chukua hatua, omba rehema kwa Mungu, mwambie Mungu akusamehe makosa yako, lakini samehe wote waliokosea. Baada ya hapo, mwombe rehema na neema ya kumpenda na kujikinga dhidi ya madhaifu na chochote kibaya ambacho kinaathiri maisha yako. Baada ya hapo, tumia kitabu cha Hesabu 23:23, tumia kitabu cha Isaya 44:24 25, tumia na Zaburi ya 118 mstari wa 17 ili Mungu akakusaidie. Naitwa Apostle, I love you, be a shining star. Thank you for watching.